We, guys, sasa hapa ni Mungu atasaidia. Sasa shosho ya Sky Victor ametuma ujumbe akisema yeye amechoka na anasikia roho ikisumbuka sana juu ya hao watoto. Like anasema the kids, it's like they are not comfortable. Kwa sababu ukiangalia hao watoto ile masaa mingi ni ile yenye wanakaa na mfanyikazi. Bear it in mind that Tasha yuko na simu, sorry, Sky yuko na simu, so anachukua simu ya mfanyikazi kupigia shosho yake. So shosho it's like hey, kwani kwa nini wamenyang'anya mtoto simu? Na mara vile mamake alikuwa mtoto alikuwa na simu, So aki saa zingine ni kama saa zingine mi nasemanga blood is thicker than water juu sasa vile Sky anakaa tu na watu strangers, eh? Tuseme tu ni strangers juu sasa kama mfanyikazi say, see they are not related. Aya, tukuje kwa Tash, they are not even related juu Tash alikuwa ameoa Betty Bayo na alikuwa anapenda watoto na alikuwa anawaonyesha upendo, ndio Betty aone kweli huyu bwana ananipenda. Kumbe the guy was taking advantage, eh? So hawa watoto wanatumia simu ya shushu wanatumia simu ya nani ya house girl kucommunicate na shosho yao. Shosho yao ako kule Marekani, na shosho yao anasema hata bila kupigiwa anasikia like hati yake haiko sawa. Unajua hao watoto walikuwa wanakaa na shosho huko nini, huko USA, yaani wamezoea shosho yao pia, lakini ukiangalia hii side ingine, Tasha ameoa, aya, Kanyari hajaoa. Aya, kuna huyu beshte yao anaitwa Shiru. Shiru hakuna vile atakaa na hao watoto, hata kama atakaa na wao hakuna vile wanaweza sikia wakikaa na shosho yao, So shosho ako zile za ai, watoto wajukuu wangu wanakaa aje na watu strangers, sasa kutaenda aje? I know there are some things they can't share with the Tash, with Kanyari, eh? So these kids manzi, eh? Hata sijui, lakini Mungu atawasaidia. Ukiangalia pale, hata kama mnasema Kanyari apewe watoto, na already nasikia Kanyari ashawabaia nyumba pale Runda. Ni Runda ama ni Lavington? Eti nyumba ya sijui, nasikia ana plan ama amesha buy nyumba ni ya 90 million, anasema atawabaia. Yes, atawabaia naende awachukua waweke hapo, but the kids again they might not be comfortable. Na ukiangalia kuna marafiki wa kina Sky, kuna huyu rafiki yake anaitwa Maina, mtoto wa Shiro, wanakaanga UK. Hao watoto wanapendana like unapata hata wakispend time na huyo Maina, si wao ndio walikuwa Lake Victoria pamoja, unapata hata Tash amesahau na kila kitu. Lakini sasa the bad thing about it, au watoto wamerudi tena UK. Sahi as we speak right now, Tash, Sky kako very lonely, hata kanashinda kakilala, according to what the shosho has said, kanashinda tu kakilala. So shosho anasema yeye anahofia sana, hata anasema ana shida na Dani, ako na shida na Sky Victor. Na sasa mimi najiuliza, mbona sister mmoja asiende kukaanga kwa hiyo nyumba ji? Alafu unasikia wote ati wameolewa, they can't afford to be going there, ati wana spend night. How now? Mtoto wa sister yako unasema ati umeolewa huwezi enda. Does it mean Betty Bayo akikufa they were not in good relationship with the sisters? Because ni masisters wengi, eh? They were eight siblings, wakabaki seven siblings. You want to tell me hakuna mtu mmoja alikuwa anasikizana na Betty?
Bear it in mind that Betty ni last born kwao, ama maybe walimchukia vile alichukua mamake akampeleka huko US, akachukua mamake akamjengea, eh? Haya, pia nimeona shosho yake akisema ati yeye haezi kuja Kenya for now, na akikuja Kenya she will, remember shosho yake sahii ako 75 years old, ako 75 years old na anafanya kazi. In fact analipwa half a million, but alisema hiyo ni pesa kidogo huko juu, huko life is very expensive huko USA, sio kama Kenya. Na akasema pia watoto wakienda huko itabidi aongezee nyumba, ati sheria sijui ya USA sijui hairuhusu sijui nini, hata sikuelewa. So alisema yeye hawezi kuja Kenya for now due to some unavoidable reason, na pia sister yake hawezi kuja. Sasa mtu mwenye anaweza wasaidia hapo ni Tash. Tash ndio ule mtu mwenye anaweza saidia shosho ya Sky kupata hao watoto, na yeye bado anaogopa USA. Kumbuka ako na scandal ya ule bibi mwingine mwenye alikuwa amempea divorce na akaenda kushtaki akisema hataki hiyo divorce. Si niliwaambia they were to wed with Betty Bayo December. So hapo kuna kisungumkuti. Sasa hata shosho yake anasema she is in a dilemma. Juu sahii hakuna vile anaweza pata watoto, hakuna vile anaweza waendea, na hakuna vile Kanyari anaweza wapeleka, na hakuna vile Tash ama Kanyari anaweza kaa nao watoto juu they are total strangers, eh? Juu nimeona huyo shosho amesema Dani akikaa na Tash ako sawa, lakini akiwa na Kanyari he looks like Dani ni kama apendi Kanyari, unaona? So Dani anapenda Tash, na yeye ukiangalia Sky hapendi Tash, Sky anapenda Kanyari kabisa, lakini ukiangalia watoto wote wanapenda ule shushu. So hapo ndio maana unaona shushu akisema anateseka sana, anasumbuka akili usiku na mchana juu ya hao watoto. Anasema kama kuna vile anaweza saidiwa watoto waende, juu hawaezi pandisha nini ndege peke yao, si mnajua they are below 18 na maybe they can, wanaweza potea hata kama mnasema Sky ako na akili kubwa. So manzi, mimi tuombee tu Sky, tuombee Sky juu wakiwa huko US wanaweza kuwa wakitembelea kina Maina, wakina Maina ni huko nini UK, na hata they used to go there while their mother was still alive. Sky alikuwa anaenda kutembelea Maina huko UK, anatoka USA anaenda kutembelea Maina. Like hata mumeona watu wakisema tutawasupport mpaka waoane, si mumeona comments kama hizo? Yani they really loved each other, na wakipatana, yani stress za Sky zinaisha. But sasa wamerudi tena UK, wametoka Kenya, eh? So manzi, tuwaombee tu, tuombe sana because huyu madhi shosho ya Sky anasema hayuko sawa kila siku, hata apati usingizi, unaona, juu ya hao watoto. Kumbuka Betty ndio alipeleka huyo mama USA, akampanga kila kitu mpaka akamtafutia job, akamtafutia nyumba, wakarudi tena wakachukua huyo sister. Ndio tu sister mwenye anasikizana na Betty mwenye ako huko USA. Hawa wengine sijui mbona hawataki, yani sijui. So manzi, acheni tumalizie hapo, lakini wewe kama wewe, maoni yako ni gani? Sijui kama mumeona hiyo video ya shosho ya Sky. We, ni noma.